Hey guys, mambo vipi kwa temtishani jamani, kama unavyoona jamani, mteja wangu kutoka Marekani akaniambia Kulwa, naomba nitengeneze, nataka ni different. Mimi sipendi sana wigi, nataka nishone katikati then nibandike nyuma na mbele. Kama unavyoona jamani, process hiyo. Natangulia kwanza kubandika nyuma jamani, hii process inachukua muda mrefu kama unavyoona hapo, nimebandika nyuma na kuja tena mbele. As you see guys, hivi vitu vinahitajika uwe na muda. Jamani, Watanzania ni kitu ambacho tunachokikosa sisi kwetu ni muda. Muda jamani, muda. Hatuna muda. Jitahidini tuwe na muda. Unavyokuja saluni ni kama sehemu nyingine, unavyoenda kuomba kazi, unaenda kuomba nini, unafuata process kwa jamani, pia huu muda. Ukuta mtu anakupigia simu, kwa una wateja. Jamani, hivi unafikiriaje mfano ndo ofisi yako mtu anakupigia simu kabisa anakuambia kwa una wateja. Sasa sielewi sasa nikujibu, unataka nisiwe na wateja, unataka wakati option nimeshatoa. Unavyotaka kuja kutengenezwa, kama unajijua una haraka, njoo asubuhi. Kama unajijua una muda wako tu ukifika lazima utengenezwe na kuondoka, njoo muda wote. Mimi siwezi kukataa kubandika mteja, siwezi kuchagua wateja. Basi langu unanihitaji mimi, nitakubandika kwa muda unaotaka wewe. Ila kama utakuta kuna watu wawili watatu tutengenezwa, ndipo utafuata wewe. Kama una haraka utaomba wenzio wakupishe, wakikubaliana mimi nakubandika. Lakini sio mtu yupo nyumbani kwake huko anapiga simu, oh kule una wateja, oh kule anataka nije, njoo, una wateja wangapi? Unamaliza dakika ngapi? Kujeni jamani, kama sisi wafanya biashara, kuna kauli zingine kumtajia mtu inakuwa sio vizuri, tuseme ukweli. Kwa kama unavyoona hivyo jamani, ni front nyuma mbele pamoja katikati hapo nashona nywele yangu kama unavyoona jamani. Tuzingatie muda, tuzingatie vitu. Ukitaka kitu kizuri hakikisha nawe kitu chako kizuri. Ukitaka vitu vizuri hakikisha maokoto ya mazuri. Ukitaka upendeze hakikisha pia nywele yako iwe safi. Kuna wengine wanakuta mtu anabandika nywele yake chafu, nywele yake ni akwambia nibandike tu hivyo hivyo. As you see unavyotaka kutoka unataka upendeze kama huu dada, haiwezekani jamani, sio tu uongo. Haiwezekani. Mimi sio shetani, mimi sio Mungu, mimi ni binadamu kama nyinyi. Unavyoleta kitu chako kisafi utakuwa msafi kama unavyoona kwenye peji yangu. Unavyotaka kutukiwa kichafu basi ulizike ni kubandike kiuchafu kama ulikozoea sehemu nyingine kubandikwa. Lakini Kulwa Time to Shine anabandika classic smart clean as you see, kulingana na maelekezo yako. Nywele iwe safi, iwe classic, yani nywele hata ya zamani iwe ya miaka 9, lakini azonga haina gundi, ni safi, lesi tupu, inang'aa. Mimi nakubaluza kama Sandeo. So guys, ukitaka vitu kama angalia mteja wangu kapendeza, ni 6 nyuma na mbele, katika tumeshonea kapendeza, classic smart clean, always Kulwa Time to Shine.